Niseme kabla mtu hajaokoka huwa anaishi katika ulimwengu wa giza. Sawa? Kabla mtu hajaokoka, taenda taratibu leo, sitaenda. Kabla mtu hajaokoka anakuwa mikononi mwa mashetani au anakuwa kwenye mikono ya adui ambaye ni shetani, ambako siko salama. Lakini kwa mtazamo wa nje, wa macho ya nje, anaonekana huyu mtu ni salama, lakini kwenye ulimwengu wa roho hayuko salama kabisa. Na ndio maana tukiwa bado hatujaokoka tunakuwa kwenye himaya ya adui au tunakuwa tumefungwa. Ndio maana uko hapa, familia nyingi au zote wametoka kwenye miungu kuabudu miungu mbalimbali. Kila kabila na kila lugha na jamaa wako na miungu mbalimbali, na wengine wanakuwa na misitu mahali pa kwenda kuabudia ibada za miungu ya kwao. Sawa, maana tungesema kutambika. Sawa, eh? Sawa sawa, anatambika lakini bado anaenda kanisani anapojua yeye. Na wengine wanawezekana wako hapa, saa nyingine wanakuwepo hapa, wanakuja kufanya maombi na maombi na nini, kupata ushauri na kadhalika na neno la Mungu, lakini wanamichanganya. Unakuta tena anarudi kule, anaenda kuangua na hapa nako anakuja, na hapa anakuja na kule anaenda, yaani wako namna hiyo. Ndio maana Mungu aliambia wana wa Israeli kwamba usiwe na miungu mingine, usiabudu miungu mingine, yaani usiwe na miungu mingine. Sasa hiyo miungu haina uwezo wowote mbele ya Mungu aliye hai. Sawa? Yaani kwa maana nyingine ni uchafu. Hiyo miungu ni uchafu. Ndio maana ukienda kwa mganga wa kienyeji, anachokifanya unaona amezungusha vibuyu vingi, matakataka mengi sana, alafu na yeye mwenyewe kuoga hajui hata kuoga. Lakini unashangaa wenye elimu, magari, mtu anapaki gari hapo, gari la milioni 300, milioni 600, milioni 200, milioni 100, anapaki gari, anaenda kukaa kwenye kigoda. Anaenda kukaa kwenye kigoda, hicho kigoda kichafu. Na anayemwendea wewe jamaa pia hajaoga, wenda mwaka mzima, amepewa masharti ya kutokuoga, ananuka. Alafu cheki huyu amesoma sana, PhD, mpaka na PhD, sio na master, sio na nini, yaani ana degree ngapi? Yuko amekaa kwenye kigoda kwa mtu ambaye hajaenda shule hata darasa moja. Unafikiri nini? Zile roho miungu, ile roho chafu umo ndani, miungu imo humo ndani, ndio inamfanya huyu tajiri aje wapi? Kwa huyo anaenda hagua. Saizi unaweza ona saizi ni kipindi cha uchaguzi, ndio wote wanachanja mbuga wapi? Kwa Kalimanzila, mwingine anaingilia kule, mwingine anaenda kule, wanatoa kafara hivi ili lengo tu apate, ili miungu ile imwezeshe kupata. Nataka nikwambie hivi, unanisikia hapo? Unataka kugombea uongozi wote wa kisiasa, njoo kwa Yesu Kristo wa Nazareti hai. Unaenda huko hautapata huo uongozi, hata ubunge hautaupata kabisa. Usiende kwa mganga wa kienyeji, njoo kwa Mungu wako aliyekuumba. Huko ndiko kuliko na msaada. Daudi akasema, msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Waganga wa kienyeji wanakufa kama watu wengine tu, sawa sawa, ila zile tunguli, roho wamebeba roho chafu, tena unatapeliwa. Acha ujinga, njoo kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Unategemea mganga wa kienyeji ambaye hana uwezo wa kukulinda kwa lolote, kwa chochote, hawezi kabisa. Anakupa na anaeliza, anakwambia, anakupa masharti kabisa, Nenda kalete kuku, nenda kalete ng'ombe, sio kalete nini. Alafu yeye pale amekudanganya tu, yani anacheza michezo na akili yako tu, kwamba jamaa anajua Yesu, jamaa amepaki ile gari pale, nitapata ng'ombe hapa. Kwa kalete ng'ombe mweusi sio kwa nini na madoa madoa, amemchanganya akili hapo. Kumbe jamaa anataka nyama na ile damu anapeleka ile miungu, kwa anakuconnect kwenye miungu mingine. Nashangaa utajiri amepeleka pale, pressure, pressure, pressure. Watu wengi wanaumwa, yaani watu wengi ni wagonjwa. Niulize, unaweza kama mwanasiasa uko hapa, inawezekana wewe mbunge uko hapa, inawezekana kwamba ni waziri, inawezekana wewe ni nani gani, inawezekana ni kiongozi fulani mahali fulani na nini na nini. Changalie, unamtegemea nani? Nakuuliza swali, unamtegemea nani? Kama unamtegemea Mungu aliye hai, umepona. Lakini kama unamtegemea mganga wa kienyeji, umekwisha. Utakuwa na pressure zisizokoma. Kumbe tayari wamesha connect kule, wamekupa na hilizi, unatembea nayo mfukoni, unatembea nayo, unasema hilizi za kulinda. Acha ujinga kijana, acha ujinga baba, mama. Hivi hilizi unailinda wewe, anailinda hilizi na kulinda au unailinda? Sasa nani aliyesoma, mganga wa kienyeji au huyu mwenye PhD? Donc hajasoma hata shule, hata darasa moja, hata darasa moja. Alafu wewe uliyesoma mpeleka wapi? Amekupa nini? Eh? Amekupa nini? Amekupa hilizi. Nani amesoma sasa? Kati ya nani amesoma? Nani mwenye akili? Vingine ni vitu vya kawaida, sio akisoma kwenda shule. Yaani vitu vya kutazama, lakini hapa amechemsha. Haleluya. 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 Tunakuwa namna hii. Amelaaniwa mtu yule amtegemea nani? Mwanadamu. Amfanye mwanadamu kwa nani? Kinga. Kwa hiyo mtu amelaaniwa yule anamtegemea binadamu mwenzake. Kwa hiyo acha kutegemea waganga. Amen. Mwambie jirani yako, acha kutegemea waganga. Acha kutegemea waganga. Unataka Mungu akupandishe cheo? Usitegemee waganga wa kienyeji. Tegemea Yesu Kristo. Atakupa kazi, atakupa ofisi, atakupa kila kitu unachokitaka. Alafu na usingizi wako utakuwa ni mtamu. Amen. Usingizi walala mtamu. Watu wengi hawalali usingizi kwa sababu nini? Wamejichanganya. Sasa tunapokuwa tumeokoka sasa, tunapokuwa tumeokoka tunapokea uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Sawa? Sawa sawa. Tunafanyika kwa wana wa Mungu au watoto wa Mungu. Yohana sura ya kwanza mstari wa 12. Sawa? Tunafanyika wana wa Mungu. Sasa pale tunapofanyika wana wa Mungu, tunaanza sasa kuingia, tunaingizwa katika ulimwengu wa kiroho, upande wa nani? Wa Mungu katika Kristo Yesu. Sawa sawa. Tuko pamoja mpaka hapo? Nimesema nitaenda taratibu. Kwa hiyo tunafanyika wana wa Mungu. Eti mtu mmoja hapo. Njoo katibu wangu. Nikuonyeshe kitu hapo. Na leo tunaenda kuhamishwa kabisa. Unamwona huyu? Sasa napomshuhudia tayari anataka kumpokea Yesu. Kumbuka yuko kwenye kuabudu miungu. Wewe ni Mchaga eh? Unajua, si unajua Wachaga eh? Watu wa ibada fulani hivi. Eh? Wachaga tupo? Wachaga tupo? Ah. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwezi wa 12 tusubiri. Tunaenda wapi? Eh? Moshi. Kufanya nini? Chinja. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa huyu sasa anapokuwa anampokea Yesu, kitendo kile cha kusalimu anasurrender namna hii. Nyosha mkono wako chini. Ehe. Sasa namuongoza sala ya toba. Anampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Pale ni kitendo kile kinachofanyika, anahamishwa kutoka kwenye miungu ya Kichaga, kutoka kwenye miungu ya mababu, anatolewa, anahamishwa. Anapohamishwa, tendo linalofanyika ni kwamba anahamishwa, Anaingizwa kwenye ufalme wa mwana wa pendo la Mungu aliye hai. Tayari hii miungu yote ameiacha, anaanza kuwa katika roho sasa, kwa upande wa ufalme wa nini? Wa Mungu. Anapokuwa kwenye ufalme wa Mungu sasa, hawezi kufanya kila alichokuwa anafanya kule alikotoka. Anachokifanya ni kuwa na vita na hii miungu ya kwao. Oh haleluya. Oh haleluya. Oh haleluya. Anaanza kuzivunja madhabahu kama Gideon alivyokuwa anaua, anavunja madhabahu. Na madhabahu za miungu. Kwa hiyo anaanza kuzivunja zile madhabahu zilizokuwa zimewashikilia, zilizowashikilia baba yake, mama yake, shangazi yake, wadogo zake na nani. Yaani unakuta sasa mmoja baada mmoja anatoka, anahamia huku kwa upande wa huyu bwana. Mmoja mmoja anahama. Pamoja kwamba saa nyingine wanamkataa kabisa, wanakwambia sio ndugu yetu, sio nani, lakini bado huyu bwana ameshahama, amehamishwa, amefanyika kiumbe cha kiroho katika Kristo Yesu. Haleluya, haleluya! Amefanyika kiumbe cha kiroho. Kumbuka, anapohamishwa tayari sasa anakuwa kiumbe kipya, na kila kitu kinakuwa kwake ni kipya, hata nguo zake zinakuwa ni mpya. Nguo gani hiyo aliyovalishwa? Nguo ya jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Halo, halo, halo. Kwa hiyo anaanza kuishi maisha mengine tofauti na watu wa kwao. Ndio maana alikuwa mlevi, huwezi kuona tena anakunywa pombe. Alikuwa anakula mbege, huwezi kuona kwamba anataka hiyo mbege. Ghafla hiyo mbege ameichukia kabisa kabisa. Baba akija nyumbani kwake, mama akija nyumbani kwake, anamuuliza mama, unakunywa kitu gani? Ah, wewe unajua mwanangu nachokunywaga eh? Hapo mama nimeokoka mimi. Hapa mbege haipo, labda kuna juice, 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 juice. Oh, haleluya. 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 Na mama anatandika andiko, anamtandika waheshimu baba yako na mama yako. Maana sasa nimekuzaa mimi kwenye tumbo. Kwa hiyo ina maana kwamba hutaki kuniheshimu, hutaki kuniheshimu. Naye anajibu, anatamjibu kwa maandiko, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Oh haleluya. Oh haleluya. Oh haleluya. Haijasema uniheshimu katika mbege, ni kuheshimu wewe baba katika mbege. Ah ah, hapana, ni kuheshimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa hiyo hapa baba utakunywa juisi au utakunywa soda, sawa? Utakunywa soda. Hautaki kunywa soda, kuna uji pia wa lishe. Halo? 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 Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo yamebadilika. Hebu sema mambo yamebadilika. Mwambie mambo yamebadilika. Mambo yamebadilika. Kwa hiyo anachokifanya huko baba kimgeuka, ataishi maisha ya huyu Bwana. Atake asitake. Kama hataki inabidi waachane. Sawa? Atakayempenda baba kuliko mimi hanifai. Anachomeka hiyo andiko. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nini? Tayari huyo amekuwa kiumbe cha kiroho. Anaomba kiumbe cha kiroho sasa. Anaanza kutembea katika mapenzi ya nani? Ya Mungu aliye hai. Ghafla anaanza kuhubiri, kuchapa injili. Ghafla anaongoza watu sala toba. Lakini alikuwa hana uwezo. Nini? Kwa sababu amefanyika kuwa kiumbe cha kiroho katika ulimwengu wa kiroho. Nimeeleweka mpaka hapo? Kaka baba, asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri mnanielewa vizuri. Ehe, kwa hiyo tunapookoka, tunapokea uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Sasa namba moja, tunafanyika kuwa hai kwa Mungu. Andika, tunafanyika kuwa hai kwa Mungu. Tunafanyika hai kwa Mungu. Tunafanyika kuwa hai kwa Mungu. Tunafanyika kuwa hai kwa Mungu. Namba mbili, andika, tunapaswa kuishi katika roho. Sasa tunapaswa kuishi katika roho, sio katika mwili. Sasa Tuishi katika roho. Tunapaswa kuishi katika roho. Kulikuwa na maombi ya siku 21. Sawa? Sasa pale mlikuwa mnaishi katika nini? Katika roho. Hamuli asubuhi, hamuli mchana. Mnakula jioni. Asubuhi ni kiroho. Sawa? Mnaenda kiroho sawa? Mnaishi katika roho asubuhi, mchana, jioni ndio mnafanya nini? Mnakula. Ukisha kula tusubirie mpaka jioni nyingine, jioni ya kesho, si ndio? Haleluya. Tunaishi kiroho. Saa 6 usiku umeamka kwenye maombi kiroho sasa. Oh haleluya. Oh haleluya. Oh haleluya. Oh haleluya. Tunaishi kiroho sasa. Unapoingia kwenye maombi tayari uko katika roho, sio tena kimwili tu, katika roho. Haleluya. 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 Ehe. Jambo lingine, tunapaswa kuenenda katika Roho Mtakatifu. Tunapaswa kuenenda katika Roho sasa. Kumbuka, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Kumbuka, Mungu ni roho na watoto wanapaswa kuwa katika roho. Mungu ni roho na watoto wake lazima wawe katika roho, ndio wanamwona Mungu, kwa sababu Mungu ni roho. Sawa? Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kama Mungu ni roho, sasa kama Mungu ni roho na mtu naye ni roho, kwa hiyo roho kwa roho ndio zinatakiwa zionane. Ndio maana ukiingia kwenye maombi tu unaingia katika ulimwengu wa roho, unaanza kuongea na Mungu mwenyewe katika roho ya masakatariandalas. Ah, meno yako huwa nimesha kuchanganya eh? Hapa nimeongea na Mungu, siongea na wewe. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Namba 3. Namba ngapi? Namba 4, sio? Ah, kumbe mko makini sio? Na akili. Namba 4, tunafanyika viumbe vipya. Tunafanyika viumbe vipya. Tunafanyika kwa viumbe vipya. Ukishampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kinachoendelea sasa unafanyika kuwa kiumbe kipya. Kipya kabisa. Ni kama katoto kalivyozaliwa leo. Ah, kila mtu anataka kukashika shika manesi hao. Manani yaani kwa sababu kapya. Sawa. Na watu wote wanataka kumuona, kuja kumuona wamebeba zawadi nani? Nini kuna mtoto amezaliwa wapi? Mahali fulani. Wapi? Anataka kuona mtoto mpya. Kwa sababu kuna mtoto amezaliwa. Haleluya. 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 Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unafanyika kwa mtoto wa Mungu sasa. Kiumbe kipya, ya kale, ya kale, ya kale. Sema wote ya kale. Sema wote ya kale. Tazama yamekuwa mapya. Mapya kabisa. Kiumbe kipya kabisa. Hakina ila wala kunyanzi wala madoa, yani safi. Safi. Ndio maana Yesu anapokuja kulichukua kanisa, analichukua kanisa lililo safi, lililotakaswa kwa damu yake, lililooshwa, wasiokuwa na ila wala kunyanzi wala takataka yoyote ile ndani yake. Ndio hao watanyakuliwa, wataenda kumlaki Yesu mawinguni. Amen. Hasa hao wale ambao watanyakuliwa tayari wamegongwa muhuri. Sawa? Muhuri wa nani? Wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni muhuri wa Mungu. Ya, haleluya. Ni muhuri wa nani? Wa Jehova. Amepiga muhuri. Barua isiyokuwa na muhuri sio barua. Hiyo ni fake. Si ndio? Halo? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unagonga muhuri pap. Roho Mtakatifu. Sasa Yesu anarudi. Ah, unapaa. Unapaa pamoja naye. Haleluya. Wenzetu walimuona Yesu akipaa. Sawa. Wingu likaja likamchukua. Nakuta jamaa anapanda tu. Huyo wingu huyo. Anaenda kwenye wingu huyo anachomoka. Yaani kama mshale.
Na sisi tutaondoka. Tumeondoka yetu leo kuondoka duniani hapa, tutaondoka kwa namna ya ajabu. Mimi natamani sana Yesu, yani aje kama nikute, yani nikuta, yani niondoke naye. Oh, haleluya. Haleluya. Yaani nikute na kumlaki Yesu mbinguni. Haleluya. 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 Vipi ukikuta hivyo? Si nzuri eh? Eh? Nzuri eh? Nzuri eh? Nzuri sana. Akitukuta ni nzuri sana. Sasa shughuli iko hapo, kukesha. Mwambie mwenzako kukesha. Yaani wakati wote. Yaani wakati wote uwe safi. Sasa akikutana baba na mama anadundana ngumi. Umeokoka? Sio mchezo. Umeelewa? Nilikuwa nasuluhisha ndoa fulani jana juzi. Nilikuwa nasuluhisha ndoa fulani hivi. Sasa mume akamdanganya mke wake. Alipomdanganya yule mama aise kadogodogo lakini kanazipiga. Aise nilishangaa. Kamke mbamba mifupa inaonekana tu. Lakini kanibulukia mjamaa kakamrukia. Hivyo unamdanganya mchungaji wewe. Hebu unamdanganya mchungaji huyo kichwa. Nikasema mama mshinde kwa jina la Yesu. Wewe vipi? Aise, ukiolewa na mwanamume mwanamke anapiga vichwa. Baba wa watu yani hakurudisha, nashukuru Mungu hakurudisha. Lakini mama alimpiga kichwa. Wanawake mwogope sana mwanamke kona anapiga vichwa. Huyo yeye ni balaa. Hatari sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kusipige vichwa. Vita yako sio damu na nyama. Vita yako sio damu na nyama. Vita yako sio damu ya damu na nyama. Ni katika roho. Haleluya. Usipigane, wewe huwezi kufaulu. Sawa? Vita yetu ni katika roho. Hasa ukiwa kiumbe kipya, ya kale yamefanya nini? Yamepita. Sasa yule mama huyu ukale ndio ukafanya nini? Ukaibuka ndani. Nikauona ukale bwana. Hiyo ukale ulipoingia tu ni unamdanganya mchungaji. Nikashangaa sana yani. Baadaye hapo hapo sasa hiyo mama anajua kutubu hapo hapo. Mume wangu naomba unisamehe kwa kweli. Unisamehe. Machozi yanatoka. Yanatoka, unisamehe, Mungu nisamehe, nisamehe kabisa baba mchungaji, Mungu nisamehe kabisa. Yaani nisamehe kabisa. Yaani anakudanganya huyu, anakwenda kudanganya mtumishi wa Mungu. Yaani asile kwa nini anakudanganya? Kwa sababu najua Bwana asifiwe sana. Mko wanawake hapo, inawezekana mko hapa mnapiga vichwa wanaume. Ushinde kwa jina la Yesu. Roho ya asili kutoka kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kiumbe kipya eh? Wakorintho wa pili 5:17. Wakorintho wa pili 5:17. 5:17. Roho Mtakatifu ni mzuri sana ukimpata. I say yaani patamu sana. Roho Mtakatifu ukimpata ni mzuri sana. Sawa eh? Roho Mtakatifu ni mzuri sana sana mno. Yeah, hautapiga vichwa wanaume. Ukimpata Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ndiye atamgonga kichwa. Huyo mume wako ambaye ana tabia mbaya mbaya. Amen. Sawa sawa eh? Ehe. Tunafanyika viumbe vipya. Wakorintho wa pili 5:17. Msomaji wangu naomba some.
Hata imekuwa
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo.
mtu akiwa ndani ya Kristo,
Sema wote, mtu akiwa ndani ya Kristo. Tena tena kwa sauti. Mtu akiwa ndani ya Kristo, ndani ya Kristo
amekuwa kiumbe kipya,
amekuwa kiumbe kipya.
Ya kale yamepita,
Ya kale yamepita, Tazama yamekuwa mapya.
tazama yamekuwa mapya.
Haleluya. Maana huyu mtu amekuwa ndani ya Kristo, alikuwa ndani ya mashetani. Sawa? Kumbuka alikuwa ndani ya mashetani. Sasa ametolewa ndani ya mashetani, ndani ya miungu ya ukoo, miungu ya Ya familia, miungu ya nchi, miungu ya mtaa. Ametolewa huko, ameingia ndani ya Kristo Yesu. Amekuwa sasa kiumbe kipya, ya kale yamepita. Alikuwa mvuta bangi, sasa bangi ameamua kumpata Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha. Tayari ameingizwa kwenye ufalme wa mwana wa upendo wa Mungu. Sasa kwenye ufalme wa Mungu, sasa kwenye ufalme wa Mungu hawavuti bangi. Kwenye ufalme wa Mungu wanakula neno la Kristo na wanakaa ndani ya Kristo na wanaishi ndani ya Kristo. Maisha yao ni maisha ya utakatifu, maisha yao ni maisha ya kula neno na maombi, maisha yao yote. Amen, amen, amen. Kwa hiyo amekuwa mtu kiumbe kipya, ya kale yamefanya nini? Yamepita. Ulikuwa mlevi, ulevi ndio nguo ile huwezi kuivaa tena, maana ulevi ni nguo, sawa sawa, ni vazi, huwezi kuvaa tena, sawa sawa, eh? Ulikuwa malaya, huwezi kuvaa tena umalaya, uzinifu, eh? Sawa, eh? Umekuwa sio mwaminifu kwenye ndoa yako. Sasa ukishampokea Yesu, lazima hilo vazi la uzinzi linachoma kwa moto, unakuwa kiumbe kipya katika Kristo Yesu. Hautarudia tena ule uovu kamwe. Ndio maana maandiko yanasema kila mtu aliyezaliwa na Mungu, sawa? Kila mtu aliyezaliwa na Mungu mara ya pili, kila mtu aliyezaliwa na Mungu hawezi kutenda dhambi. Kwa nini? Kwa sababu uzao wa Mungu uko ndani yake. Uzao wa Mungu, sawa, uko ndani, asili ya Mungu, sawa, asili ya Mungu, asili ile asili, sio ya Adamu, asili ya Yesu, asili ya Mungu inakuwa humo ndani ya mtu huyu aliyezaliwa mara ya pili. Anaanza kuishi katika roho, sio tena katika mwili. Amen. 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 Ndio maana Paulo anawaambia wana wa Korinto, mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Kumbuka kanisa la Korinto, lile eneo la Korinto lilikuwa ni mji ambao wa malaya sana, sawa? Umeelewa? Bwana asifiwe. Yaani baba kulala na mtoto wake ni kawaida. Mtoto kulala na mama yake ilikuwa ni kawaida. Alafu anakuja nyumbani mwa Bwana anayekolewa raba shoto ya yo, alafu wanatabiri. Kati ya kanisa ambalo lilikuwa limejaa vipawa na karama ni kanisa la Wakorinto. Alafu ni kanisa moja moja lilikuwa hatari sana. Wanaoana ndugu kwa ndugu. Mungu atusaidie sana. Alafu akianza kutabiri hapo wewe, yaani mtajikuta mmelala, mtajikuta mpaka jioni. Mmefika fikaje? Kwenye uwepo wa Mungu, mkikaa kwenye uwepo wa Mungu, huwezi kuona muda unaenda. Oh haleluya. Oh haleluya. Ukikaa mwilini, ai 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 ai. Unatoa saizi wengine wanaanza kunachukua. Hakuna chelewesha. Saizi muda unaenda bwana. Mchungaji naye huyu anaongea sana. Yaani huyo yuko mwilini. Sawa? Lakini mwingine sema endelea. Yaani patamu hapa. Hapa yenyewe hapa. Hapa endelea baba. Hapa endelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa sisemi kwamba tusiende na muda, lazima tuende na muda. Amen. Kwa sababu tuko katika maisha mbalimbali. Amen. Bwana asifiwe sana. Tuko katika majukumu mbalimbali tofauti tofauti. Mathayo 3:16. Mathayo 3:16.
Soma.
Ehe.
Na Yesu alipokwisha kubatizwa,
Na Yesu alipokwisha kubatizwa,
mara akapanda kutoka majini,
mara akapanda kutoka majini,
na tazama mbingu zikamfunukia,
na tazama mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu.
akamwona Roho wa Mungu
Akamwona Roho wa Mungu. Na mchana leo tutamwona. Amen. Amen. Sio kwa macho ya nyama sasa. Maana siku moja mchungaji amesema sasa inabidi ubatizo wa Mtakatifu na nini? Anasema atakuja. Mimi napiga hesabu atatokea wapi? Ataingilia wapi? Nataka nimuone kabisa, nimuone kabisa kwa macho yangu ya nyama hii. Kwa nimuone kabisa. Kwa hiyo nikawa naangalia. Mchungaji akasema wewe fumba macho. Fumba macho sasa nitamuonaje sasa? Akaniambia fumba macho.
Sasa mimi nataka nimuone. Kwani nilifumba macho? Nikafumba macho ya nani hivi? Si ndio? Si unajua? Unaweka kama umefumba lakini unatoa kidogo ili uangalie. Yukoje huyo? Anatokea kona ipi? Kwa hiyo nimefumba macho nikawa naangalia. Maana kwa nani alisema alitoka roho akaja, si ndio? Walimuona, si ndio? Sasa mimi nataka nimuone. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Mwambie mwenzako nataka nimuone. Nataka nimuone Roho Mtakatifu. Haleluya. Haleluya. Katika roho. Hebu sema katika roho. Katika roho. Katika roho. Sio macho haya, sawa eh? Sio macho haya. Amina. Amina mtumishi. Kwa hiyo endelea.
Akishuka kama hua, akija juu yake.
Akishuka kama hua, akija juu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Akamwona. Mstari 17.
Tazama, tazama sauti kutoka mbinguni
Tazama sauti kutoka mbinguni ikisema,
ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa
huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye.
ninayependezwa. Mwisho.
Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona Yesu alipobatizwa tu, kabla ya hapo huwezi kuona kilichokuwa kinaendelea kule nyuma tangu amezaliwa. Sasa baada ya kutimiza miaka 30 Yesu ndo anabatizwa, sawa? Alienda kwa Yohana akabatizwa. Alipobatizwa tu, maandiko yanasema Roho akaja, sawa? Maana yake akajazwa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Alipojazwa Roho Mtakatifu ndipo sauti ya Mungu akaanza kusikia sauti ya Jehova. Na wewe utakapojazwa Roho Mtakatifu utaanza kusikia sauti ya Mungu kwenye maisha yako, utaanza kusikia Mungu akizungumza na wewe. Pale utakapoanza kutembea katika Roho, utakapoanza kutembea katika Roho, mbingu zitafunguka, lakini haziwezi kufunguka mpaka utakapoomba. Amen. Amen. Mpaka utakapoomba, utakapoingia katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Sasa mbingu na mbingu zikafunguka. Anasema mbingu zikafunguka. Mbingu haziwezi kufunguka kama hakuwa naomba. Aliomba. Amen. Haleluya. Haleluya. Yaani huwezi kupewa kitu bila maombi, bila kuomba kibali. Haleluya. Mungu anaweza kufanya hata usipoomba, lakini ana sheria. Ombeni nanyi mtapewa. Kuna sehemu ya wewe kufanya na kuna sehemu ya Mungu kufanya. Haleluya. Haleluya. Mbingu zikafunguka na Mungu akufungukie leo kwa jina la Yesu. Mbingu zikufungukie, zikufungukie leo, zikufungukie leo, zikufungukie leo, zikufungukie leo. Mchana wa leo mbingu zifunguke kwa ajili yako, zifunguke kwa ajili yako, zifunguke kwa ajili yako. Utakapoomba Bwana akupe haja ya moyo wako, Bwana akupe haja ya moyo wako. Utakapoomba mwanamke, utakapoomba mwanaume, utakapoomba kijana, mbingu zifunguke, mbingu zifunguke kwa ajili yako, kwa ajili yako, kwa ajili yako. Ninaona mbingu ziko wazi, naona wazi, naona wingu la Bwana, ninaona utukufu wa Bwana, ninaona uaminifu wa Mungu mchana leo, ninaona uaminifu wa Mungu unatembea. Nasikia harufu nzuri, nasikia harufu nzuri. Oh, rabashaka rabashaka, kanda rabashaka rabashaka, rabashaka. Ya. Namba tano, namba tano, twende namba tano. Namba tano. Lazima uwe na ushirika na Roho Mtakatifu. Ushirika. Ushirika. Ushirika na Roho Mtakatifu, mahusiano. Mahusiano mazuri, mahusiano. Lazima uwe mtu wa ibada. Usiwe mtu wa ibada Jumapili hadi Jumapili, labda kwa sababu ya majukumu mbalimbali ya kiserikali na kadhalika na nini, sawa. Lakini jitahidi hata uwe mtu wa ibada nyumbani. Nyumbani kwako yaani kuwe na ibada. Ibada nyumbani, kuwe na ibada nzuri pale nyumbani, wewe na watoto wako na wewe binafsi, ibada zako binafsi za wewe na Mungu wako. Yaani hizo ibada zisiishe nyumbani kwako.
Zisiishe kanisani, yaani uwe ni mtu wa ibada, hata uko safarini uwe ni mtu wa ibada. Oh, haleluya! Watu unaendesha gari, lazima uongee na Mungu, unaongea na Mungu unapoingia kwenye gari, mwambie Yesu, karibu ndani ya gari hapa. Bwana Yesu, naomba uwe mlango wa gari, naomba uniendeshe. Uwe mtu wa ibada. Unaenda kazini, kufika pale kazini, litie jina la Bwana wa majeshi pale kazini wewe. Uwe ni mtu wa ibada. Yaani uwe ni mtu wa ibada mwanamke, kuwa mtu wa ibada. Unatapeliwa na mume wako, wanaiba huko, wanaiba ma house girls wengine wanamchukua mume wako. Wewe umelala usingizi, umelala hapo, umelala usingizi. Acha kulala usingizi mwanamke, watakuibia mume wako. Acha uzembe mwanamke, acha uvivu wa kuomba, acha uvivu, utaibiwa. Mwenzako hawajaolewa mpaka leo, wana miaka 50. Wewe huyo unamchezea huyo mume wako, humuombei, huombi, sio mtu wa ibada. Watakuibia, wakikuibia harudi. Harudi. Unabaki unalia hii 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 he he he. Mvivu wewe. Unavuna ulichopanda wewe. Mchungaji niombee. Mvivu wewe. Akuombee. Yesu ameshakupa tayari, ameshakuingizia roho ya Yesu ndani yako. Amekuingizia roho ya Yesu iko ndani yako. Anza kutendea kazi. Sio kuombewa, kuombewa. Nataka vya bure. Hakuna cha bure hapa. Hakuna cha bure. Hakuna cha bure. Ndio maana mnaenda huko, wewe kule mnanunua hata mafuta ya bure yenyewe yale. Ya bure. Sio ya bure. Sikiliza, hapa duniani nimejifunza hakunaga cha bure. Hakuna kitu cha bure. Wewe kula chips hizo. Nunua chips. Kula utalipa. Zimelipiwa hizo. Na nyuma ya hizo chips kuna maroho. Hiyo hela hiyo, hazina yako ilipo. Tumejifunza hapo, sio? Mchungaji anasema hazina yako ilipo. Mwako hapo kwenye chips. Chips, nyuma ya chips kuna maroho. Maroho gani? Utajua mwenyewe. Si umekula? Utayapata tu. Lazima uwe na ushirika na Mungu usiku na mchana. Uwe na ushirika mzuri na Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Haleluya. Bwana sifiwe. Ukiwa na ushirika na Roho Mtakatifu, hakuna siri, iwe siri ya Mungu, iwe ni siri za maadui, zote utazijua. Zote utazijua. Agenda ya adui utaijua na agenda ya Mungu utaijua kwenye maisha yako. Haleluya. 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 Twende soma hapo. Tumisha kwa Wakorintho wa pili 13 mstari wa 14. Wakorintho wa pili 13:14. Twende. Roho Mtakatifu mzuri sana ndugu yangu. Bila Roho Mtakatifu kanisa limekufa. Bila Roho Mtakatifu kanisa limekufa.
Soma. Neema ya Bwana Yesu Kristo
Neema ya Bwana Yesu Kristo na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote.
na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote.
Ukae nanyi nyote. Roho Mtakatifu anataka sana mahusiano, anataka sana ushirika, anataka sana mahusiano, anataka sana wewe umwambie, umwombe, umwambie, umshirikishe mambo yako, umshirikishe hatua mbalimbali kwenye maisha yako. Ushirikishe kwa habari ya kazi, kwa habari ya ofisi, kwa habari ya mke, kwa habari ya mume, kwa habari ya watoto, kwa habari ya huduma yako. Anataka umshirikishe, na unapomshirikisha yeye ndiye anayekuwezesha, yeye ndiye anayekuongoza, na akikuongoza huyu Roho Mtakatifu, mambo yako yatakwenda vizuri sana. Hatima ya maisha yako lazima utaiona. Haleluya. Halo, hata kuunguaungua kunauma ovyo ovyo huko hakutakuwepo kwenye maisha yako yote kabisa, nikwambie kabisa, kwa sababu Mungu anataka uwe na afya, alafu kazi yake iende mbele, na sio tu kazi yake, kazi zako wewe zitafanikiwa sana.
Nguvu, neema ya Mungu inakuwa juu yako wewe. Neema ya kule kazi kule, yaani unakuta mambo ni mepesi, wala sio magumu, yaani sio magumu kabisa. Sawa? Kwa nini? Yesu anasema jitie nira yangu mjifunze kwangu, kwa mimi mpole na mnyenyekevu. Sawa? Kwa hivyo nira ya Yesu itakuwa nira ya Yesu imekushika, kwa hiyo utakuwa umeongozwa na mwenyewe, alafu unafanya vitu sahihi mahali sahihi kwa wakati sahihi na kwa watu sahihi. Oh haleluya, oh haleluya, oh haleluya, haleluya. Amen. Nieleweka vizuri, nieleweka vizuri. Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana kwenye maisha yako. Yaani Roho Mtakatifu, tafuta ushirika na Roho Mtakatifu sana. Hii kazi unaona inaendelea hapo kwa sababu Roho Mtakatifu yuko kazini pamoja na mtumishi wa Bwana. Bila Roho Mtakatifu asingeweza. Hawezi kabisa. Sawa? Halo? Halo? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana. Yesu hakuweza kufanya kazi bila Roho Mtakatifu. Alifanya kazi bila Roho Mtakatifu? Kilichomwezesha Yesu kushinda yote ni nani? Ni nani? Alipojazwa Roho Mtakatifu, mbingu ishara zikafanya zikaanza. Na wewe utakapojazwa Roho Mtakatifu, ishara zitaanza kufuata wewe. Haleluya. Sio ishara unazifuata. Ishara na maajabu vinakufuata. Sawa? Miujiza inakufuata tena inakukimbilia. Umenipata hapo? Sio unatafuta uponyaji muujiza, unatafuta. Unatafuta, umeenda nje ya andiko. Umeenda nje ya andiko. Ndio maana saa nyingine unakuta wale wengi mko hapo mna vyupa kule vya mafuta kule. Mpo hapa. Sio unavyoniangalia vibaya. Mna mavyupa na maji huko kama waganga wa kienyeji. Pole. Hebu mwambie wenzako pole. Mwambie pole. Unahitaji msaada. Unahitaji ushirika na Roho Mtakatifu. Sio maji, sio hayo mafuta. Mafuta ni Roho Mtakatifu, yumo ndani yako tayari. Anza ushirika naye. Haleluya. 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 Ukiwa naye utaanza kuhangaika kwa sababu miujiza unayo. Wao. Marko 16:17. Nisome hapo. Mtu aliye na Roho Mtakatifu hawezi kuhangaika na miujiza, umeelewa? Hafuati kwa sababu yeye tayari ndani yake kuna muujiza.
Nasoma. Na ishara hizi zitafuatana na hao
Na ishara hizi zitafuatana hao
waaminio.
Wewe unafikiri wanaopenda kubeba mafuta wanaamini? Wanaopenda kubeba maji wanaamini? Chumvi wanaamini? Wanaamini? Na kuuliza wanaamini? Wanaamini? Wakristo, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unafikiri wanaamini? Hawaamini. Twende.
Kwa jina langu atatoa pepo.
Amesema kwa nani? Kwa mafuta. Kwa maji. Na kuuliza kwa maji, mafuta. Anasema kwa nini? Kwa nini? Kwa jina lake nani? Nani? Yesu. Mbona wengine wanasema nani? Yesu. Yesu. Sema wote Yesu. Yesu.
Watasema kwa lugha mpya.
Rudia tena.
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 Watasema.
Sema nakwenda kusema kwa lugha mpya. Sema nitasema kwa lugha mpya. Kwa jina la Yesu. Nitasema kwa lugha mpya leo. Nitasema kwa lugha mpya leo. Nitasema kwa lugha leo. Nitasema kwa lugha leo. Kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Anasema na ishara hizi zitafuatana. Amesema watazifuata. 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 Ishara za nani? Hebu njoo rafiki yangu, njoo. Njoo wewe. Njoo. Njoo na wewe mzee. Huyu jamaa ameamini, sawa? Sawa? Mnaelewa ameamini, sawa? Sawa, na ishara hizi zafanya zitafuata. Kwa hiyo miujiza itamfanya.
Tembea bwana, mbona unalegea? Tembea. Miujiza inafuata. Simama na wewe, nenda. Zinafuata ile miujiza inamfuata. Kimbia bwana, hey. Unaona? Inamfuata. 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 Oh, haleluya. Inamfuata. Ishara na miujiza zinamfuata. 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 Oh, haleluya. Sema kuanzia leo sitaifuata miujiza, miujiza itanifuata. Haleluya. Sasa ingine unamsumbua tu mchungaji. Baada ya mchungaji akae kwenye magoti apate ufunuo, apate neno la Bwana nini, unampigia simu. Hey, baba mchungaji huyu kuna huyu mtoto wangu dege dege. Huyu mtoto wangu hivi na ishara na maajabu ziko hapa hapo ulipo. Hapo hapo ulipo, bandika mkono, bandika mkono, bandika kwa jina la Yesu, bandika mikono yako, mikono yako iwe mikono ya Yesu, oh, mikono yako iwe mikono ya Yesu, na kinywa chako kiwe kinywa cha Bwana Yesu. Come on. Maria kapota ya. Lazima mwanamke yote ishara zikufuate. Acha ujinga ujinga, acha kutapeliwa wewe. Haleluya, una Yesu tayari, muujiza wako umeubeba mwenyewe. Uponyaji uko ndani yako mwenyewe. Ishara na maajabu iko ndani yako mwenyewe. Tayari umebeba Bwana wa miujiza. Umebeba Bwana wa miujiza, unahangaika nini mwanamke? Unahangaika kitu gani? Acha uvivu wa kuomba. Acha uvivu wa kumtafuta Bwana. Kanisa, acha uvivu. Kanisa, acha uvivu. Kanisa, acha uvivu wa kuomba. Acha uvivu wa kusoma neno. Acha uvivu. Acha kudanganyika. Come on. Acha kutapeliwa. Biblia unayo usiku na mchana. Hiki kiwe chakula cha roho yako. Lisha roho yako, miujiza itamfuata. Mchungaji kama singekuwa nakula neno, angekuwa hivyo alivyo. Mngemwona Mungu hapa. Anajishughulisha na kitu gani? Anakula neno. Analisha roho yake. Maombi, neno, maombi, neno. Unaona na nguvu. Kwa sababu nini? Kwa sababu anailisha roho yake, muujiza. Ni wote simemfuata. Kwani mmewafuata hivi? Jamani, karibuni kanisani. Jamani, karibu kanisani. Hivi tumewahi kufanya mkutano hapa? Ishara tumefanya, si umekuja? Ulipokuja si ukapona? Ukafunguliwa, si ndio? Ulipokuja si ulipona? Ishara zimefanya, zimemfuata nani? Zimemfuata nani? Kama zimemfuata mchungaji, na wewe sasa huyo huyo Mungu wa mchungaji yuko ndani yako, na wewe miujiza lazima ikufuate. Lazima ikufuate. Halo. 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 Mshike mkono, acha uvivu wewe. Acha kudanganyika wewe. Acha mtoto wewe. Acha mtoto. Kuwa wewe. Kuwa uyaone. Kuwa uyaone wewe. Kuwa uone Yesu. Kuwa uone Yesu. Imeandikwa, Biblia imeandikwa. Ni Yesu alikuwa akikua katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu, na kuombea kwa jina la Yesu. Kuwa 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 kwa jina la Yesu. Acha utoto, acha uvivu, acha utanga. Toka kwenye utanga, badilisha utanga huo, badilisha utanga huo. Kuwa kwa jina la Yesu. Kuwa mtu mzima wewe, kiroho, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Una miaka 3 kila siku ni toto tu. Kila siku naomba maombi, mtu aniombee. Miaka 3. Tukaangalia sana hao watu. Hakui.
Yaani miaka 3. Kwanza miezi 3 tu. Tangu umeokoka umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Miezi 3 tu. Yaani kiroho chako uko kama na mtu ambaye ana miaka 20. Haleluya. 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 Mtu ana miaka 5, 6, 7 hajui kuomba eti. Mnasema muombe, anang'aa macho kama mgonjwa wa degedege. Yuko namna hii. Anasema miaka mingapi? 3. Hajui kuomba. Huyu ana mzimu wa kwao sijui. Hatari sana mtu kama huyo. Hatari sana, yuko ndani ya kanisa hajui kuomba. Miaka 3, miezi 6, miezi 7, miezi mwaka hajui kuomba. Kila siku anaomba msaada, msaada, msaada. Amelaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu. Wewe sio unamtegemea kama mchungaji, unategemea mwanadamu sasa. Kwa sababu amekulisha, amekulesha. Mtoto gani hukui? Una ugonjwa wa kuwasha koo? Eh? Si kuna ugonjwa wa kuwasha unavimba hivi. Kashingo kichwa kikubwa, alafu katumbo kule. Hapo pembamba tu miguu pembamba. Si ugonjwa gani unaitwa? Unaitwa nini? Ugonjwa ni wa kuwasha koo. Pungufu wa kinga rohoni. Kinga zimefanya nini? Kinga zimefanya nini? Miaka 3 hajui kuomba. Kinga zimepungua. Muulize wenzako hivi kinga za kiroho zimepungua nini? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Mungu yuko kazini sasa. Sawa. Haleluya. Leo utavika ulipungua, leo unajazwa. Leo unajazwa. Leo tunawasha moto hapa. Leo tunawasha moto hapa. Haleluya. Nataka nikutie changamoto, nikutie changamoto ili uinuke kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Uinuke uweze kufanikiwa. Okay. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni nafsi hai. Sawa. Roho Mtakatifu ni nafsi hai. Ni nafsi anaongea, si ndio? Eh? Anasikitika, anahuzunika, ukimhuzunisha anahuzunika. Sawa, analia. Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko yanasema Yesu akalia machozi. Alikuwa mwilini. Eh? Akalia machozi. Nani huyu? Mfalme wa alijazwa nini? Roho Mtakatifu. Alilia kulia. Alilia kulia. Haleluya. Haleluya. Sasa huwezi kusema Roho Mtakatifu sio nafsi. Nafsi iliyo hai. Nafsi iliyo hai. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapaswa kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu. Tunapaswa kuwa washirika na Roho Mtakatifu. Kumbuka hiyo. Tunapaswa kuwa na ushirika wa Roho Mtakatifu. Nilikwambia pale, sio? Amen. Kwa Roho Mtakatifu nimeandika nini? Nafsi hai. Nafsi hai. Nafsi hai. Kwa hiyo tunapaswa kutembea, andika point nyingine hapo. Namba ngapi hapo? Tunapaswa kutembea na Roho Mtakatifu. Tunapaswa kutembea na Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu. Hapo mbele tutaandaa semina ili tuweze kuongea vizuri mambo ndani kwa undani. Amen. Amen. Tutaongea na mchungaji tuweze kuandaa semina nzuri sana. Sababu hatutaki tutembee katika mwili, tunataka tutembee katika roho. Ili dunia wajue kuna Mungu aliye hai katikati yetu. Haleluya. Nimechoka kutembea katika mwili. Sema nimechoka kutembea katika mwili. Nimechoka kuishi maisha mwilini mwilini. Sema nimechoka. Nimechoka. Nimechoka kutembea katika mwili. Nimechoka kufuata mwili. Nataka kuifuata roho. Nataka kutembea katika roho. Nataka kutembea katika roho. Kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Tumefika mahali tunataka tutembee katika roho. Yesu alitembea katika roho, ndio maana akawa tofauti na wanadamu. Ili uweze kutofautiana na watu lazima utembee katika roho. Na ukianza kutembea katika roho, Wanadamu saa nyingine hawatakuelewa kwa sababu wao watakuwa na kufananisha na elimu ya kwao. Hapana, elimu ya Mungu na elimu ya kidunia ni vitu viwili tofauti kabisa. Ndio maana hata mambo yake ni tofauti. Ndio saa nyingine Mungu anakutumia kwa ishara na maajabu, wanaanza kusema kwamba wana mapepo, wana mapepo. Na safari hii nataka watuite. Sawa, sikiliza. Watakuwa wanakuja, ngoja nikwambie kitu. Watakuwa wanakuja watu waliokuwa wamepoza, wanaletwa kwa vitanda. Sawa, kuna wakati utafika, sikiliza kwa makini sana. Kuna wakati utafika wagonjwa watakuwa wanatoka mahospitalini wanakuja Shilo. Kuna wakati utafika watu wenye wheelchair na nini huko vitanda vitakuwa vinaletwa, wanalala hapo, wanasubiri maji yatibuke. Na maji yakitibuka wataikuwa wanainuka wenyewe kwenye vitanda vyao, wanainuka na kutembea. Alafu watu wengine hata tunaosali nao, hata unaosali nao watasema unatumia nini? Una nguvu za giza. Sasa hapo tunataka kufika kwenye level na hizo. Bado hatujaitwa, bado hatujaitwa kwenye level hizo. Ukiona hatujaitwa hivi, tunatukana tukanwa, uone kama utukani tukani na makafiri, ujue kabisa wewe level yako bado hujatikisa kuzimu, bado hujatikisa. Tunataka kwa jina la Yesu kuitikisa kuzimu, kuitikisa kuzimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Haleluya, haleluya, haleluya. Mshike mahali tunakwenda kuitikisa kuzimu. Tunaitikisa kwa jina la Yesu, tunaitikisa kwa jina la Yesu. Hizo ngome zikaanguke, hizo ngome zianguke, hizo ngome kwa jina la Yesu zianguke chini katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai. Haleluya, haleluya, haleluya. Wakati wa Yesu wagonjwa walikuwa wanaletwa, wanalazwa pale, wanalazwa pale, wanalazwa hapa pale. Saa Yesu anasimama na hubiri Injili, alihubiri Injili, alifundisha, alihubiri, aliwaombea wagonjwa, waliinuka wakuinuka, waliinuka wakuinuka, waliinuka. Saa imefika, saa ya kuinuliwa inakuja. Saa ya kuinuliwa Shilo, saa ya kuinuliwa Shilo inakuja. Watu mnaosali hapa lazima uwe makini sana, kwa sababu wa level itakayokwenda juu kutakuwa na level ambayo hata wewe inakwenda kushangaza, kwa sababu wakati Mungu anainua, kuna watu wanaweza kaja hapo hawana jicho, watapewa jicho. Watakuja watu ambao hawana miguu, watakuwa na miguu. Hapo sasa akili yako inasema la, hapa hapana, hizi sio nguvu za kawaida. Sasa swali limekuja, kuna mchawi gani alimuinua kiwete? Simon alikuwa mchawi tishio dunia nzima. Alipoona ishara na maajabu zinafanyika kupitia mtumishi wa Mungu Filipo, alisurrender amri, alisurrender kwa Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Watu wataleta matunguli yao, tutayachoma. Wachawi watumrudie Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Naongea neno la kinabii, lakini utaona. Naongea neno la kinabii, lakini utaona. Haleluya, haleluya. Kuna matokeo makubwa yanakuja. Mwambie mwenzako kuna matokeo makubwa yanakuja ambayo akili yako haitaamini na macho yako hayataamini. Akili yako haitaamini na macho yako hayataamini. Utajua na utaona. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu alikuwa akikua na kuongezeka. Sawa, lazima huduma ikue na kuongezeka. Kadri inazidi kuongezeka, mambo makubwa yanakuja. Kadri inazidi kuongezeka, mambo makubwa yanakuja. Tunatoka kwenye udogo tunaenda kwenye utu uzima. Haleluya, haleluya, haleluya. Lakini sababisho lenyewe ni wewe. Sema ni mimi, sema ni mimi, sema ni mimi, sema ni mimi.
Pamoja na Roho Mtakatifu. Pamoja na Roho Mtakatifu. Pamoja na Roho Mtakatifu. Pamoja na Roho Mtakatifu. 5:16. Tumalizie hapo. Tumalizie hapo. 5 Wagalatia 5:16. Tumalize hapo. Tutakaa wakati mwingine tuongee vizuri. Amen. Ile muda wetu tumeenda kidogo.
Soma. Basi nasema, enendeni kwa Roho,
Basi nasema enendeni kwa Roho,
wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili.
Wala hamtatimiza. Hebu sema hamtatimiza. Sema tena. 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 Nini? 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 Tamaa za mwili. Ibada muda imefika, wewe sijasuka. Unashinda ibada kwa sababu ya nini? Nywele, tamaa za nywele za mwili. Sasa tukaenda kanisani mchafu mchafu. Hivi usiposuka unakuwa mchafu. Una mshetani unapokudanganya. Kama si usifunge kilembe. Funga kilemba, njoo kanisani. Nywele zangu mimi maana hizi nywele mimi Yaani tamaa. Ukienenda katika roho hautaenda kule, utakuja kanisani. Utasali kwanza alafu uendelee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata mgeni akija, sasa imefika ibada mgeni anakuambia, namshukuru Mungu ameleta mgeni. Sasa hizi tunaenda kanisani. Kama wewe nitakukuta. Shetani anakuambia hii ndio baraka yenyewe. Ibrahim alipokea wageni. Nakumbuka mchungaji pale alisema tuwakarimu. Si unajua? Kwa hiyo usiende mkarimu mgeni. Mgeni atakuonaje? Na andiko linasema msiache kukusanyika pamoja na watakatifu. Wewe mgeni, imeandikwa wapi? Akija mgeni waache kwenda ibada. Imeandikwa andiko kutoka wapi? Hata Ibrahim limetoka wapi? Ibrahim alimkaribisha mgeni wakati ibada. Aliacha ibada? Aliacha ibada? Hakuacha ibada. Mgeni amekuja, ambia asante, karibu kanisani. Tunaenda kanisani, afu tuongee mwenyekiti. Haleluya. Haleluya. Anasema enendeni kwa Roho wala hamtatimiza tamaa. Maanake hautatimiza matakwa ya mwili wako. Sawa? Matakwa. Hata Yesu alisema ikiwezekana kikombe hiki kwa nini kiniepuke. Sawa? Mwili ulikuwa unamsumbua mwili, unalalamika. Sawa? Mwili ulitaka asiende wapi? Msalabani. Lakini mapenzi ya Mungu ni aende wapi? Msalabani. Lakini mwili baadaye akarudi katika roho akasema si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo. Ikati Mungu akaweka tiki. Akaweka tiki. Jamani, tunafunga tatu kavu. Wewe nitakufa. Atafunga mwenyewe mchungaji. Hii ndio kazi yake. Atafunga mwenyewe. Lakini namtia moyo, sawa baba. Sawa, moyo si sawa. Sasa wewe tatu, wewe tafungaga mwenyewe. Tatu, amejaliwa mwenyewe. Tatu, anaenda kwa huyu jamaa. Wewe tatu masaa 72. Hakuna kula, hakuna kunywa. Hivi inawezekanaje? Inawezekanaje? Na wewe ni mmoja wao mchungaji? Eh? Na wewe ni mmoja wao? Eh? I say, lakini Mungu awabariki. Anatafuta mwingine mama siku tatu kweli. Na joto la Dar es Salaam. Na hali ilivyo. Halafu na kazi narudi hapa hivi. Amesema kama unaweza tatu, unaweza ukabaki hapa. Wale wanaoweza. Kwani nimelazimisha? Lakini si amesema kanisa zima yule. Hivi mchungaji huwa anaangalia na watu wengine. Hivi mwenzangu unaweza? Na wamesema kifungo unapata vidonda vya tumbo. Kuna fulani alifunga pale, sio amekufa pale yule, vidonda vya tumbo. So yule alikuwa anaugua vidonda vya tumbo, sasa alikuwa anafunga funga yule. Hivi unamjua yule? Ah, simjui. Ah, unamjua fulani pale yule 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 pale pale. Yule mlokole yule.
Umjui si? Oh, mama. Mimi kwa kweli Mungu nisaidie. Tuombeane tu, kumbe moyoni amepingana. Wenzake wanaposhuhudia pengine kama kafu, nimemwona Bwana akinitetea, akinivusha, nilikuwa mgonjwa nimepona, ile hali imekoma kabisa, ilikuwa miaka mitatu minne nimekoma kabisa. Yupo hapo. Hawaongo. Mchungaji inawezekana ametengeneza. Waongo kabisa. Wewe. Mwili huo, mwili. Mwili una shida. Ukiufuata mwili hautaweza kuomba. Mwili, roho inakwambia amka kuomba, amka kuomba. Saa ingine unapata maombi, amka, amka, saa sita, saa sita, saa saba, amka kuomba, amka kuomba, amka kuomba. Unaamka. Unaweka mpaka alarm saa ingine, unaweka alarm kabisa. Alarm inalia, inalia, inalia. Angalia kweli saa sita kamili. Bwana ali kidogo. Mwili ukiusikiliza mwili unalala. Ukisikiliza roho umeshinda. Oh, haleluya. Ukisikiliza mwili umetimiza tamaa zake. Enendeni kwa roho, hamjatimiza. Sasa mwili umesema lala kidogo, roho inasema muda umefika, omba. Mwili unasema lala kidogo, roho inasema amka kuomba, lala kidogo, amka kuomba, lala kidogo. Tunajua kesho unaenda kufanya kazi, lala kidogo, utaomba baadaye, nitaamka kuomba baadaye. Unaongea ni mwili huo, utaamka baadaye, baadaye, baadaye. Mwisho wa siku umezidiwa na nini? Na kamwili. Saa 12 imefika, imekuwa ushindwe, ushindwe. Ushindwe wakati umeshindwa. Mwili umefanya nini? Umekushinda, umeshinda roho. Kwa umetimiza nini? Matakwa ya mapenzi ya nani? Ya mwili. Roho inajuta, inaanza kulia. Si umeipata hiyo? Mungu akwambia funga. Wewe unasema ngoja kwanza. Funga. Unaweza kuamka sawa, Mungu nitafunga. Kesho wamepika pilau nzuri, wewe nitafunga kesho. Roho ya kuahirisha imeingia. Roho ya kuahirisha ni pepo na yenyewe, roho ya kuahirisha mambo. Tayari umeahirisha, unasogeza mbele. Umeahirisha, umekula pilau hapo. Sasa nitafunga kesho. Kesho kinatokea bonge la samaki. Samaki hujai kula hata mwezi miwili mpita. Samaki si sangala sato akatokea sangala. Unapika siku hiyo. Aye. Kweli unaona naomba nitafunga pale Jumapili pale. Pale Jumapili sitakuwa na mambo mengi. Umesogeza. Ilikuwa Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Jumapili. Umesogeza. Umetimiza thamani, umepishana. Sawa? Umetimiza tamaa za nini? Za mwili. Mungu anapokuambia fanya kitu, fanya kitu kwa wakati. Oh, haleluya. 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 Enendeni kwa Roho, wala hutatimiza kama tamaa za mwili. Simama juu.